Leteni shida zenu, mkaribishe moyoni.
Tafungua kitabu kile cha Isaya sura ya 41 na mstari ule wa 10. Neno la Bwana linasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Na kwa imani Bwana tunalo tumaini ya kwamba umekwisha kusikia na umekwisha kujibu. Najua Bwana kuwa pamoja nasi ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Bwana ni mwema na wakati wote. Haleluya, watu wa Mungu. Tutaenda kuangalia jambo moja ambalo huwa tunakumbana nalo katika maisha yetu tulionayo ya kila siku, ya kwamba mtu anapokuchukia, huyo huyo ndiye anayekutengenezea ngazi ya mafanikio yako. Yaani yeye anayekuchukia katika mambo yako au katika maisha yako ndiye anayekuinulia ngazi ya kupanda juu zaidi katika mafanikio yako. Sasa tutaenda moja kwa moja kianzana katika kitabu hiki cha Isaya sura ya 40 mstari ule ya 41 mstari wa 10 ambao nimesoma nilioanza nao, kwamba Bwana anazungumza akisema kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nami nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana anatuambia kwamba katika maisha yetu tunayoishi, Bwana anatuambia kwamba katika mizunguko yetu au katika safari yetu tulionayo hapa duniani, yapo mambo mengi ambayo yanaweza yakatukuta. Yapo mambo mengi ambayo tunaweza kukutana nayo kupitia kwa rafiki zetu wapendwa, tena yanayokatisha tamaa. Lakini Bwana anasema tusiogope. Kwa nini Bwana anasema tusiogope? Ni kwa sababu ahadi zake ni za kweli, naye anaahidi kututendea yaliyo mema, na hapana mtu yeyote yule awezaye kuzuia ahadi zake Bwana ambazo anaziahidi kwa watu wake. Tunapokuwa katika masomo yetu, usiogope, amini ya kwamba Bwana atakusaidia. Unapokuwa katika changamoto mbalimbali, haijalishi mwalimu analeta hali gani ya kukuchukiza, lakini amini kwamba Bwana anasema usiogope. Lakini haijalishi rafiki zako wanakukatisha tamaa jinsi gani kupitia mipango mikakati ambayo unajipangia katika maisha yako, lakini Bwana anasema usiogope, maana wanaokuchukia ndio wanaokuwekea ngazi ya kufanikiwa kwako. Hali ambayo baba yake alikuwa nayo kumpenda zaidi kuliko watoto wengine ilizua chuki miongoni mwao, lakini chuki ile ikawa ngazi ya mafanikio yake. Na bila shaka watu wamekwisha kumfahamu huyu mwanaume ambaye namzungumzia, naye si mwingine ni Yusufu. Maandiko yanasema kwamba alikuwepo moja hata hivyo aliyekuwa na tabia tofauti na wengine, mtoto mkubwa wa Raheli, Yusufu, ambaye uzuri wake wa nje mara chache ulionekana kuakisi uzuri wa ndani wa akili na moyo. Msafi, mchapakazi na mwenye furaha. Kijana alikuwa na ushahidi pia wa maadili na uimara, kwamba kijana huyu alikuwa na ushahidi wa maadili na uimara. Lakini kijana huyu siku moja akawa amewaelezea rafiki zake, ndugu zake, ndoto alizokuwa akiendelea kufunuliwa. Aliwaambia ndugu zake ndoto ambazo ziliwapelekea kuwa na chuki ya kwamba kwa nini kijana mdogo waje kumtumikia na waje kumsujudia. Lakini chuki ile, nataka nikuhakikishia kwamba ndiyo iliyotengeneza ngazi ya yeye kufikia mahali pale ambapo Mungu alikusudia. Kwanza moja, mahali hapo alipowaelezea hivyo, walitengeneza chuki kubwa sana na ya kumtenga kabisa katika familia ile. Akina Reubeni wote tunapoangalia, akina Yuda wote ile familia ikamchukia. Lakini kile kitendo cha kumchukia ndicho ilikuwa njia pekee ya kumwekea ngazi ya kufanikiwa kwake.
Sikiliza, alipouzwa kule katika nchi ya utumwa, jambo zuri na la pekee ambalo ningependa kulizungumzia sana ni kwamba aliendelea kuishi maisha ya usafi. Na hapa ndipo nitapakazia pia, kwa sababu sisi muda mwingine tunajisahau. Tunapoenda kuishi katika sehemu ya ugeni, tunasahau yale maadili ambayo tulitoka nayo, tunasahau yale mafundisho ambayo tulikuwa tunafundishwa. Kijana huyu, neno la Bwana linasema kwamba akiwa katika nchi ya utumwa alipata matumaini alipokuwa akifundishwa na baba yake katika hema ile, akielezewa, akipewa kisa cha baba yake kutoka katika hali ya ukimbizi mpaka akaja kupata mafanikio makubwa kiasi hicho. Na yule kijana akiwa amejaa uadilifu mkubwa, akiwa amejaa utiifu wa kile ambacho alikuwa anafundishwa na baba yake, na hatimaye alikuwa tayari kufuata yale ambayo alikuwa akifundishwa, siyo kuyaacha kule nyumbani na huku katika nchi ya kigeni ambao wanaabudu sanamu, watu wenye imani mbalimbali ambao muda mwingine wangeweza kumpoteza kabisa kutoka katika dini yake iliyo safi, lakini aliendelea kusimamia msimamo wa kumtii Mungu. Nini tunajifunza hapa? Ni kwamba katika changamoto tunazozipitia, na muda mwingine inatupatia hali ya kukata tamaa, lakini muda mwingine inatupeleka kuwa mbali kabisa na ndugu zetu na kwenda kuishi maisha ambayo ni ya upweke, maisha ambayo tunakutana na watu ambao ni waasi, maisha ambayo tunaenda kukutana na watu ambao wana tabia mbalimbali, maisha ambayo tunaenda kukutana na watu ambao hawamjui Mungu, maisha ambayo tunaenda kukutana na watu wenye miungu mbalimbali. Lakini kijana huyu aliendelea kusimamia imani yake. Sisi je, tunaishije? Watu tunajisahau. Tunapokuwa katika sehemu ya ugeni tunakuwa huru. Tunaona kana kwamba Mungu hawezi kudili na sisi. Tunaona kana kwamba Mungu hawezi kutufuatilia. Tunaona kana kwamba kwa sisi tupo mbali na wazazi wetu, hawatotuona tunapofanya matendo ya ajabu. Ujana muda mwingine unatusumbua. Kuna watu ambao wanashindwa kufuata yale ambayo Mungu amewafundisha. Na moja wapo ya kijana huyu kufikia ndoto alizokuwa ameshafunuliwa na Mungu ni kwa sababu ya utiifu wake. Sasa je, wewe ambaye upo mahali hapa, ambaye umekuja katika sehemu hii ya ugeni, je, katika changamoto unazopitia, katika chuki ambao unapitia kwa kuchukiwa na ndugu jamaa na marafiki, je, utiifu wako kwa Mungu unabaki ukiwa katika hali gani? Wengine tunatoka katika mstari kabisa. Tunatamani kuishi maisha sawa sana na vijana wenzetu wanaoyaishi. Tunatamani kuishi maisha ya uchafu, maisha ya uasherati. Tunatanga mbali na Bwana kiasi kwamba hata zile ahadi ambazo alikuwa ameziahidi kututendea sisi kama wajoli wake, sisi kama watoto wake, hatuzitenda tena, maana tunakuwa tumetanga mbali na yeye. Na Yusufu kilichomsaidia ni kwa sababu alipokuwa katika nchi ya ugeni, alipouzwa pale kwa Potifa, kitendo cha kuwa mwaminifu, mchapakazi, na hakuficha dini yake. Aliona kwamba hii sehemu wana miungu mingi, wanaabudu sanamu, lakini sitoacha kuthibitisha imani yangu. Aliendelea kufanya ibada akiwa kwa Potifa. Na Potifa alipokuwa akiendelea kuangalia ile misimamo yake na ibada yake aliyokuwa akifanya na uadilifu wake na uchapakazi wake, na ambayo ilipelekea kuleta matokeo chanya na kupata mafanikio makubwa sana, Potifa akaja baadaye akaona kwamba yale mafanikio ambayo aliendelea kuyapata ilikuwa ni kwa sababu ya Yusufu, ambaye hayo yote yapo katika uwezo wa Mungu wake anayemwabudu kila siku. Potifa akamuona Mungu kupitia kijana yule. Je, sisi ni wangapi wanaomuona Mungu kupitia sisi? Yaani ni wangapi tunapokuwa katika nchi ya ugeni au sehemu ya ugeni kama hapo Wasibu, je, rafiki zetu, ndugu zetu, jamaa zetu wanatutazamaje? Au ni ile ya kwamba tulikuona mwanzoni ulikuja ukiwa umeshikilia dini, lakini leo hii upo kama sisi, tena leo hii umekuwa zaidi ya sisi. Hayo mambo yanakuwepo. Mara pengine watu wananiambia kwamba tazama mtumishi, hapa una miaka 4, hatujawahi kukuona toka mwaka wa kwanza mpaka hapa ulipo, hujawahi kubadilika, mwenendo wako wa Kikristo ni ule ule. Lakini tunaona wengine toka mwaka wa kwanza walijifanya wana misimamo, walijifanya kwamba wanasimamia dini zao, imani zao, lakini baada ya miaka 2, mwaka mmoja, miezi 6, mwezi mmoja, walianza kuishi mfumo wa maisha ya chuo. Yaani mfumo wa maisha ya chuo ukaja kubadilisha mfumo wa maisha yao ambao walikuwa wakiishi. Na hili ndilo jambo ambalo muda mwingine litatufanya sisi tusiweze kufikia yale ambayo Mungu ametuahidi kuyatenda juu yetu. Muda mwingine watu wanasema kwamba jamani, chuo, maisha ya chuo ni magumu sana kuyashinda. Hasa vijana wanasema kwamba unajua, mabinti wanavaa mavazi ya mitego sana. Unajua vijana mpaka inafika hatua wanapotea kabisa. Lakini Yusufu hakupotea.
Mabinti vivyo hivyo wanafikia katika hatua kabisa wanapotea kwa kuishi mfumo wa maisha ya chuo. Na bahati mbaya mfumo wa maisha ya chuo unabadilisha mfumo wa maisha yao ya Kikristo. Je, wewe ulipotoka nyumbani ulikuwa una imani gani? Hello? Ulipotoka nyumbani, yani ulipotoka kule nyumbani kwenu ukaletwa katika hapa ugenini, kama vile Yusufu alipotolewa kule akapelekwa katika nchi ya ugeni kuwa mtumwa, lakini aliendelea kuwa mwaminifu, hakuwahi hata kidogo kumwasi Bwana, na aliamini kwamba nikishikilia yale ambayo baba alikuwa akinifundisha katika hema zake, alivyokuwa akinipa kisa kuhusiana na maisha yake, basi Mungu huyo huyo wa baba yangu atakuwa Mungu wangu na mimi pia. Ni sawa, Mungu ametuahidi mambo mengi sana kuyatenda juu yetu, ndugu zanguni. Mungu ameahidi mambo mengi sana kuyathibitisha juu yetu, lakini hayatoweza kutimia ikiwa hatutosimamia misingi yetu ya imani.